Ni kocha msaidizi wa Azam FC akiweza kuzungumzia kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC kutoka kule Lindi. Kocha Vivier, maandalizi yakoje na hali ya wachezaji ikoje kwa sasa hivi?
Niseme tu kwanza namshukuru Mungu kwa hali yenye tunayo kwa leo. Tumemaliza mazoezi ya mwisho asubuhi. Ni kwamba hali yenye iko kwenye timu ni nzuri. Kila mtu mwenye tumemwandaa muda wote, tumeanza kwenye pre-season wako vizuri. Isipokuwa tu wachezaji wenye wapo wanajulikana. Kuna kundi la kuna watu watatu wenye walipata matatizo madogo kwenye timu kwa wamefungiwa na uongozi. Kuna Dube hajawa vizuri, la wengine wote wenye tumeandaa nao kwa tumeanza ligi wako vizuri alhamdulillah.
Kwa hawa wachezaji ambao wamekuwepo sasa hivi na kwa ligi hamkuanza vizuri sana, japokuwa pia sio mbaya sana, mmejipangaje kuweza kuhakikisha kwamba siku ya kesho mnafanya vizuri na iwe ni mwendelezo wenu mzuri sasa kufuta yale makosa ya mwanzoni?
Ni kweli tumeanza ligi, mechi ya kwanza ya Coast tumepata point moja. Tumeenda kwenye mechi ya pili, mechi ya Moshi tumepata, hatukujaliwa kupata pointi. Ni kwamba mpaka sasa tuko na pointi moja kwenye mechi mbili. Sasa tunahitaji mechi ya tatu tutafute matokeo mazuri ili tuone kama tutakwenda kwenye objective ya kwetu yenye tumejiwekea. Sasa tunahitaji mechi ya kesho kuonyesha kama tuko tumesimama kama binadamu, kama wacheza mpira, kama watu wanaelewa mpira, ili tutafute mechi, tutafute point. Tunaelewa kama mechi ya Namungo sio mechi rahisi kwetu. Tunaelewa kila siku mechi ya Azam Namungo sio mechi nyepesi. Sasa ni kwamba ila tunahitaji kesho tutafute point ili tuone kama tunakwenda sehemu gani. Sasa tunahitaji kesho kuonyesha kama tuko vizuri na tuko vizuri kweli. Hapa tunabaki tuko kwenda kuonyesha watu kama kweli tunaweza, ili tuone tunaendelea tunakwenda wapi.
Ni kwa namna kubwa sana tunaona kwenye mitandao ya kijamii hata washabiki ambao wanaipenda Azam FC wakiwa wanalalamika, wanasema kwamba bwana hawa wametangaza sana basi, lakini wanapoingia uwanjani wanaonyesha kwamba yani focus yao uwanjani inakuwa ni ndogo zaidi na vile ambavyo wanatangaza basi. Wewe ukiwa ni kocha msaidizi na unakaa sana na vijana, na hizo kauli inawezekana ukawa umezikuta, na kama hujazikuta ndio leo nakwambia, una lipi la kuambia washabiki na kuwatoa hofu?
Yes, kwamba siwezi kusema kama sijazikuta jana, bahati naweza kusema kama ni bahati mbaya au nzuri jana. Jana nilikuwa kwenye mtandao kuna kitu nimeona huwa naona kama sikuridhika. Sikuridhika kwa nini? Kama watu wanaanza kutusema sisi, inaonekana kama kazi yetu sio nzuri. Sasa tunahitaji kuonesha kwamba tunafanya kazi nzuri ili tuone kama watu watatusupport. Sio, tunahitaji support ya watu, bila mashabiki hakuna timu. Sasa tukiwa kila kuna kitu kimoja chenye kinakuwa kina, siwezi kusema kama kina kera, ni kama kina sio kizuri. Swali la basi ni kitu cha pembeni. Basi ni kitu kinakuja ni kitatumia wachezaji, na wachezaji ni kundi lingine. Sasa ni kwa uwezo kulinganisha gari na binadamu. Ila ni sisi kama binadamu kufanya kazi nzuri, kila mtu wa vizuri. La kitu kikubwa tu ni kwamba hao watu wanasema kama wanalalamika leo kama tunalinganisha basi lizuri, wachezaji hawajitumi uwanjani, basi mimi niwaombe tu kama waje wa support kwanza wachezaji waone kama watajituma. Wachezaji wanajituma. Huwezi kuambia kama mtu hajitumi tunapata nafasi 4 5 kwenye siku ya mechi. Sasa inatokea tu ni hiyo, inakuwa ni hiyo hali haijafikia, huenda kwa Mungu anatuchelewesha kidogo tuone kama sababu tunakosea. Sasa ni sisi kutizama tu tunakwenda wapi, tunatoka wapi, ila tunaona kwa tunakwenda, tunaona kwa tunatoka. Ni hizo nafasi ili kupate goli, tulilinde, mwisho wa siku ule shabiki ata enjoy. Shabiki anahitaji point. Tukipata point na imani kama shabiki atakuwa kimya.
Asante.
Asante.
Hayo ni maneno ya kocha msaidizi Vivier Bahati kutoka Azam FC akiweza kuongea jinsi maandalizi ambayo wamejipanga kwa ajili ya kesho na Namungo FC. Lakini pia ameweza kuzungumzia, kuna watu wanajiuliza sana, wanasema Azam FC bwana, matokeo yamekuwa sio mazuri kiupande wao, wamekuwa wakipromote sana basi na sio kuonyesha kazi uwanjani. Lakini umemsikia coach ameweza kusema na yeye mwenyewe binafsi amekutana nazo hizo na hakujisikia vizuri, na amesema mikakati yao ambao wamejipanga ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Kihone JR, unaweza kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii kokote, lakini pia usisahau kututembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ati kote kwa jina moja la Mpenja TV. Binafsi natumia Jane Kishai, unaandika JANNEY, unaunganisha Jane, unaunganisha Kishai, unapata Jane Kishai. Asante, naendelea kufuatilia Mpenja TV. Lakini kukumbusha tu ya kwamba tumedhaminiwa kwa udhamini mkubwa kabisa wa K4S Security, ndio ambao wanasababisha kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa wale ambao mnataka mambo ya ulinzi, unaweza kuwaona na kila kitu kikaenda vizuri kabisa. Shukrani.